104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not implore in vain. All my sins I now detest them, never
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumze sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa ni mtakatifu, ameliita shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha. Jana tuliona historia ya awali ya sanda na taarifa za vitabu vya Injili. Leo Jumatatu, katika juma la kwanza la Kwaresma, mada yetu ni uhuru wa kutafiti na mwaliko wa kutambua thamani ya sanda. Ni mazungumzo ya sita katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino yatakayotupeleka mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino. Daktari bingwa katika fani ya upelelezi tiba Robert Bucklin amesema hivi, na nukuu, "Sidhani kama itatokea siku ambapo shirika lolote la kidini litatangaza rasmi kwamba sanda ya Torino ndiyo sanda ya Yesu. Lakini hilo halimaanishi hata kidogo kwamba kuna mashaka au wasiwasi. Inategemea tu jinsi mashirika hayo yanavyoendesha mambo yao na malengo yao katika kuvizingatia vitu vya namna hii." Mwisho wa nukuu. Utafiti uendeshwe kwa busara. Neno la tahadhari kutoka kwa Papa Yohani Paulo wa Pili. Sayansi ilipoweka pamoja nguvu zake zilizo nyingi zaidi kuichunguza sanda mwaka 1978 chini ya mwavuli wa ushirika wa tafiti wa STURP, The Shroud of Turin Research Project, sanda ilikuwa bado mali ya ukoo wa wafalme wa Savoia. Lakini tangu mwaka 1983 sanda ilirithishwa rasmi kwa kanisa katika mikono ya Papa Yohani Paulo wa Pili, aliyekuwa analitambua kama changamoto ya akili ya binadamu chini ya umiliki wa kanisa Katoliki. Uhuru katika jitihada zote za kuitafuta sanda unaendelea kuzingatiwa. Hata hivyo, kanisa linategemea kwamba watafiti wa hawatasahau lazima ya kufanya utafiti huo kwa heshima ipasavyo. Sanda inajitokeza kwa ulimwengu wetu kama changamoto kwa akili ya binadamu na mwaliko. Inaweza kufanyiwa utafiti, na huo utafiti haubagui. Kwa hiyo kila mwenye uwezo wa kitaaluma na upendo wa kufanya hivyo bila kujali madhehebu yake anaweza kushiriki katika utafiti huo. Huo ndio msimamo wa Kanisa Katoliki kuhusu utafiti wa sanda tangu ilipoingia chini ya umiliki wake. Papa Yohani Paulo wa Pili aliyepokea sanda kwa jina la kanisa alisisitiza hilo bila kumung'unya maneno alipowahutubia maelfu ya wahujaji wa sanda huko Torino tarehe 24 mwaka 1998 mwezi Mei. Alisema haya: awali ya yote inabidi kila mtu na hasa mtafiti afahamu ujumbe mkuu unaotolewa na sanda hii kwa ajili ya maisha yake. Mvuto wa ajabu wa sanda unapelekea kuuliza maswali kuhusu shuka hili takatifu na maisha ya kihistoria ya Yesu.
Kwa vile sio swala la imani, kanisa halina uwezo wa kutoa tamko la kitaaluma kuhusu maswali hayo, bali kanisa linaikabidhi sayansi jukumu la kuendelea kutafiti ili majibu ya kuridhisha juu ya maswali kuhusu shuka hili ambalo kwa mujibu wa mapokeo ndilo lililofunika mwili wa mkombozi baada ya kushushwa msalabani yaweze kupatikana. Kanisa linahimiza kwamba sanda ifanyiwe utafiti bila mitazamo ya awali, pre-established positions, inayochukulia tu kirahisi mno matokeo yasiyokuwa halisi bila kuhakikisha. Kanisa linawalika wao ufanye utafiti katika hali ya uhuru wa ndani wa kuheshimu na kuzingatia kanuni za kisayansi na hisia za waamini. Mwisho wa nukuu. Tumedokeza tayari kwamba nafasi ya pekee ya sayansi kwa ajili ya kusoma ujumbe wa sanda ya Torino ilianza kuonekana wazi kabisa kufuatia tukio la picha za Secondo Pia. Habari za ugunduzi wa Secondo Pia kwamba picha ya sanda ni kama negative ya asili zilienea kwa kasi. Watu hawakuamini kwamba picha zilizotoka katika studio ya Secondo Pia zimetokana na picha ya sanda. Wapo waliofikiri kwamba Secondo Pia amechanganyikiwa. Baadhi walidhani amecheza mchezo wa ujanja na kemikali kuweza kutoa hicho alichodai kwamba ni matokeo ya picha alizozipiga. Wasomi walitaka kuzihakiki picha za Secondo Pia. Mmojawapo ni Profesa Yves Delage, mashuhuri kwa kisomo chake katika anatomia ya mwili wa binadamu. Huyu ni mkana Mungu aliyekuwa akifundisha katika chuo kikuu cha Sorbonne, Ufaransa. Kitaaluma, Yves Delage atakumbukwa katika historia ya sayansi kama mtu aliyekuwa wa kwanza kugundua kazi ya kiungo kimoja katika mwili wa binadamu kinachoitwa semicircular canals ndani ya masikio ya kila binadamu asiyekuwa na ulemavu wa masikio. Pale chuoni na kwingineko, Yves Delage alifahamika kuwa mpinzani wa mambo yote ya imani za kidini na alijivunia hali yake ya kuwa mtu asiye na imani yoyote katika Mungu. Lakini akawa naye amevutiwa na habari za ugunduzi wa Secondo Pia na kutaka kufanya uchunguzi yeye mwenyewe ili aweze kupata uhakika na ukweli jinsi mambo yalivyo. Basi Yves Delage aliomba apewe zile picha za Secondo Pia ili azichunguze. Baada ya kuzichunguza kwa makini sana, alijikuta anachukua msimamo uliowakatisha tamaa sana wasomi waliomwangalia kama baba yao katika swala la kutoona maana yoyote katika mambo ya imani. Ilitokea hivi kwa sababu yeye alikuwa mkweli katika kanuni za elimu na utafiti. Hakuwa tayari kupindisha ukweli kwa faida yake au mtu mwingine. Hivyo alisema tu kile kilichoonekana bila kujali athari zake za kiimani, hata kama aliona yangeweza kuchukuliwa kama uthibitisho wa kisayansi wa mambo waaminio wa Kristo juu ya Kristo, juu ya Yesu. Tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 1902, Yves Delage aliomba chuo kikuu kimpatie nafasi ya kuwazungumzia wataalamu na wanafunzi matokeo ya kisomo chake makini juu ya anatomia ya mtu wa sanda ya Torino kama alivyoonekana kwenye picha alizotoa Secondo Pia. Walijitokeza wengi kumsikiliza mtaalamu huyo msifika atakavyoshambulia na kupinga kile kilichodhaniwa kuwa upuuzi wa Secondo Pia na hasa picha za shuka hili. Lakini kinyume kabisa cha matazamio yao, baada ya ufafanuzi wa kitaaluma wa anatomia ya mtu wa sanda na juu ya kifo chake, Yves Delage alitangaza rasmi msimamo wake kwamba mbele ya ukweli uliopo, sio tu kwamba picha ya sanda hazikuchorwa, bali pia kwamba ni finyu sana uwezekano wa sanda hii kuhusishwa na mtu mwingine yeyote katika historia iliyoandikwa mbali na Yesu wa Nazareti anayesimuliwa katika Injili. Tamko Alilolifanya lilikuwa hatarishi kwa ajira yake, lakini yeye hakurudi nyuma. Alisimamia ukweli wa kisayansi, na kutokea hapo wanasayansi wengi wamemuunga mkono kwa kuendelea kufanya utafiti mambo ya nguo hii. Sasa tusikilize maneno ya Yves Delage. Amesema, tatizo la kidini limeingizwa bila sababu yoyote katika suala ambalo kwa asili yake ni suala la kisayansi tu. Matokeo yake ni kwamba badala ya kuliangalia suala hili kiakili inavyobidi katika jambo la sayansi, suala limegeuzwa na kuangaliwa tu kihisia. Kama katika suala hili angekuwa amehusishwa mtu kama Sargon kile au mojawapo wa mafirauni, hakuna hata mmoja ambaye angebisha. Mimi nimekuwa mwaminifu na mkweli kwenye taratibu za kisayansi, nikichunguza suala hili kwa ajili ya kutafuta ukweli tu katika misingi ya sayansi na bila kujali wala kutafuta kuthibitisha kikundi chochote kile cha kidini msimamo fulani. Mimi ninamtambua Yesu Kristo kama mtu mmoja aliyeishi kihistoria, na wala sioni kwa nini watu wakwazike kutokana na kuwepo kitu halisi kinachoshuhudia kwamba mtu huyu aliishi kweli. Mwisho wa nukuu. Kwa chuo kikuu ambacho kimsimamo kilijulikana kuwa na upinzani wa pekee kwa mambo ya imani, tamko la Delage lilikuwa ni kama fedheha kubwa. Hivyo alipoomba ripoti yake ichapishwe, uongozi wa chuo, katibu wa chuo akiwa Marcel Bertholt, ulikataa katakata kufanya hivyo. Hata hivyo, yeye hakurudi nyuma hata kidogo. Lakini kwa upande wa pili, tunajikuta mbele ya fikra za msomi mwingine maarufu kutoka katika mazingira kinyume na mazingira ya Yves Delage, zinazokinzana na msimamo wake kiasi cha kumshawishi mtu aliyefikiri kwamba sanda inahusiana na Yesu wa Injili arudie kuhoji msingi wa msimamo wake. Huyu ni mwanahistoria Olise Chevalier, padri Mkatoliki Mfaransa. Padre Olise Chevalier alikuwa profesa wa historia ya kanisa katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Lyon. Alifahamika kwa kazi yake isiyo na kifani katika utafiti wa historia ya nyakati za kati. Mtaalamu mmoja wa wakati wake alikiri kwamba Chevalier alikuwa mtu mwenye kipaji kikubwa kupita watu wote katika nchi ya Ufaransa, labda katika ulimwengu mzima. Chevalier aliandika vitabu vingi hivyo kwamba inashangaza kama kweli vyote vimeandikwa na mtu mmoja. Kuhusu shuka la Torino, Chevalier aliandika karibia jumla ya makala 50 kati ya mwaka 1899 na mwaka 1903, akijaribu kuonyesha kwamba kihistoria sanda ya Torino imetengenezwa na mjanja fulani. Kishawishi kinakuwa kama hivi: padre mwenye maarifa ya juu sana na uwezo mkubwa kama Chevalier anasisitiza kwamba sanda ya Torino haina uhusiano na Yesu. Sembuse mimi. Hao wawili ni mifano mizuri kwamba sanda haimlazimishi mtu achukue msimamo fulani. Ni jambo la kufurahisha kuona kwamba kwa kuchukua msimamo kwamba sanda haimuhusu Yesu, Padre Chevalier hakuwafanya viongozi wa kanisa wafikirie kumtenga na kanisa. Na la pili ni kuona baada ya ujasiri wa Yves Delage wakisimamia ukweli bila kujali macho na maneno ya wasikilizaji, watu wengi wamefuata katika nyayo zake. Orodha ya watu waliobadili msimamo wao baada ya kukutana na utafiti wa sanda ni ndefu, wakiwemo watu tunaowajua na watu tusiowajua. Nitawataja wawili tu kama mifano. Hawa ninawafahamu. Wa kwanza ni Ian Wilson wa Australia, mwanahistoria maarufu sana aliyefanya utafiti wa historia ya sanda kwa namna ya pekee. Utafiti wake umemgeuza kuwa Mkatoliki anavyosema yeye mwenyewe. Wa pili ni mtaje Barry Schwartz wa Amerika. Huyu ni Myahudi. Kwa sababu ya sifa zake na umahiri wake katika elimu na ufundi wa picha, Barry Schwartz aliombwa ajiunge na timu ya utafiti wa sanda Stolp, the Shroud of Turin Research Project, mwaka 1978. Mwanzoni alisita sana kutokana na imani yake, Mwishoni akakubali. Alianza kufanya kazi akiamini kwamba sanda ni kazi ya ujanja fulani. Baadaye akabadilika. Mpaka leo hajabadilisha imani yake kiasi cha kubatizwa katika Ukatoliki. Lakini wakati mwingine unaposikia mazungumzo yake kuhusu sanda ya Torino, huwezi kujizuia kuona kwamba inawezekana kabisa kwamba hata huko nje wapo watu wanaoweza kuzungumza vizuri sana juu ya Yesu kiasi cha kuwafanya walio ndani wafikirie kuongeza bidii. Kesho tutazungumza juu ya upelelezi wa Max Freischütz na kuangalia juu ya historia jinsi sanda ilivyotoka Yerusalemu. Asanteni kwa kunisikiliza.